Yo, woza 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 woza, chuma ni skani. Asante ndugu yangu, nashukuru kwa heshima. Ndugu yangu, siku hizi macho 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 macho, eh? MTK family, Fresh Boy, woza woza woza.
Yes, familia.
Wagwan my man, wagwan my man.
Hii inakuwaje ndugu yangu?
Familia, uko poa ndugu yangu?
Kama kawaida. Da bana, fresh.
Mambo yanaendaje? Pole na majukumu, pole kwa mitikasi, ni baada ya safari ndefu sana
Namshukuru Mungu. Safi kabisa. Shukrani. Leo mpaka Dodoma hapa kidogo, nimepata time kidogo ya kupoa na familia.
ya kupoa na familia. Eh.
Bana, nimefurahi sana kwanza kukutana na wewe leo.
Na mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa heshima.
Maana hapo katikati kuna heka heka nini zilitokea za hapa na pale.
Eh, bwana, alafu kitu kikubwa kabisa nilichokutafuta leo ndugu yangu, baada ya katikati hapa kuwa na heka heka nyingi sana, imefanya mpaka umewaacha watu wengi sana midomo wazi, wakiwa wanajiuliza namna gani, vipi, imekuwaje, Fresh Boy nini, eh?
Sawa sawa.
Unajua yameongeleka mengi sana, natumai hata na wewe umekutana nayo.
Kweli ni mengi sana na ni mengi sana, yaani ni mengi kiasi kwamba mengine yalikuwa yananiumiza moyo.
Hivi ulikuwa unapokeaje comment kama zile mtu anakuambia kwamba bora hata tupumue, eh? Sijui kama ulikutana nayo hiyo.
Hiyo comment bana niliiona, lakini
Eh.
nilichoamua kufanya yani ni kukubaliana na matokeo, kwa sababu duniani hapa binadamu wote hamwezi kuwa sawa.
Ni sahihi.
Kwa hiyo kuna mwingine anguko lake kwa, yani anguko lako kwake ni furaha.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo yani ni kawaida, tulishazoea mambo kama hayo, nishakutana nayo sana. Wengine ndo anaona jinsi unavyokaa unapendeza, gari inakaa vizuri, anafunga jirasi.
Eh. Eh. Kwake anakunja. Eh?
Anakunja yani anaona huyu mshikaji si nini unalinga.
Eh. Eh.
Hapana, wewe umenijua mimi niko hivyo.
Eh.
Kwa hiyo yani usinijaji kabla hujanijua zaidi.
Eh, hujakujua zaidi.
Nijue kwanza afu ndo anze kunijaji.
Ndugu yangu, wakati unapata taarifa za gari yako kwamba imepata mushkeli, ulikuwa wapi kwanza na ilikuwaje?
Bana, mimi wakati ile kitu inatokea nilikuwa niko Dar es Salaam na tulikuwa kwenye process za kutoa gari nyingine ambayo ndo hii hapa hii Fresh Boy.
Eh. Ndio. Ndio, ambayo ndo hii hapa. EAP, fumbo la masaa, eh?
612 namba ya bahati.
Namba ya bahati 612 hivi, na ile ya mwanzo ilikuwa 612, eh?
612 EAPE EAE MW.
EMW na ile EAP.
Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo ndugu yangu.
Ilikuwa mida gani hivi?
Bana, ilikuwa ni alfajiri.
Eh.
Sijajua ilikuwa kwenye saa 11 au 12, lakini ilikuwa ni ile alfajiri ya mida hiyo yani.
Eh.
Bana, mimi nilikuwa zangu nimelala, ghafla naona kama hivyo simu ya ofisini.
Eh. Eh.
Bana, naambiwa kimetokea hiki na hiki. Kwanza hata yani sijui hata niseme nini, yani sikuamini.
Eh.
Kifupi sikuamini kwa yalotokea.
Nasikia kuna mtu alinong'oneza bwana, akaniambia bwana, uliamka kukutana na Missed Call 120.
Halo, Arkansas 120.
Eh? Missed Call simu ilikuwaje? Maana hata mimi nilikupigia bwana, ikaa simu inaita sana.
Yaani miongoni mwa missed call nilizozikuta hata wengine sikuwatambua ni kina nani, ila tu niliangalia namba inayosoma kwamba zipo 120.
Eh. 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 120.
Sema mimi nashukuru sana kwa watu wote waliokunikumbuka kwa hiyo wakati wa hiyo kipindi cha matatizo na walionijulia hali, saluti kwao, yani nawashukuru sana.
Matatizo. Eh. Eh. Nakubali sana, nakubali kwa.
Na wengine mpaka hivi leo hawakubahatika kuniona, walioniona pia nawashukuruni jamani.
Kwa heshima bwana, leo mimi naomba nitasafiri na wewe leo, tupige story mbili tatu, uniambie experience yako na nini, tupige mawili matatu, tuongee tuone tunafanyaje, au sio?
Yeah.
Tuko pamoja sana ndugu yangu, nashukuru sana.
Uhakika tupo na next.
Hebu tuondoke leo tupate safari pamoja leo ndugu yangu.
Nakubali. Poa mwanangu, twenzetu, ingia kwenye chopa twende.
Nashukuru sana kaka. Haya, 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 haya. Kwa heshima bwana, leo napata usafiri kwa Fresh Boy bwana, niko na
Hicho kipindi kitakuwa kirefu.